Perfect One Mix TV.
Vitu ambavyo nilipenda kukuambia ama kukujulisha ni ile utamu wa dabi ya Kariakoo ama dabi ya Tanzania kati ya Simba na Yanga. Huu ni utani wa jadi ambao upo nchini mwetu na tupo katika tawi la Temboni hapa, tupo maeneo ya barabarani na Masela hapa, tupo tunapiga story kidogo kuelekea siku hiyo. Na mbele yangu nipo na mashabiki wa Simba na wengine mashabiki wa Yanga. Na naanza kwanza na mshikaji hapa, nimuulize unaitwa nani?
Naitwa Gerard Msofe au Captain Dole.
Mshabiki wa timu gani?
Simba.
Na kuelekea mchezo wa Jumamosi, wewe unaipa asilimia ngapi Simba?
Asilimia zote, kwa sababu naiamini timu yangu. Najikubali, yani naiamini timu yangu 100%, uhakika wa ushindi lazima.
Tumepoteza mchezo miwili lakini
Yale matokeo alafu pia nalipa jeuri. Mechi mbili nimepoteza, alafu mechi mbili goli 7. Yeye ana nini? Yeye hajapoteza lakini magoli yake hayanipi imani kwamba anaweza kunifunga. Yule ni kibonde.
baki ya Yanga ikutishi.
Hamna.
Hivi lasi kidogo ile Mwambie mwenzako haogopi kabisa baki to baki ya Yanga, hajapoteza mchezo mpaka leo, yeye kapoteza miwili.
Ndugu yangu. Ngoja kwanza blaza, huyu lazima ogope sababu mimi Yanga mechi hata moja sijafungwa. Hilo la kwanza. Umeelewa? Kwanza na beki bora. Sawa, kuanzia nyuma katikati pale. Beki bora na viungo bora. Kwa ndugu yangu naambia hivi, lazima ajazali. Ulinzi basi zinatosha. Sio nyingi, mbili tu zinatosha. Hivyo tu.
Mjomba, tunakubali kufa goli mbili siku ya Jumamosi.
Mbili.
Haikuwezekani kabisa kufa goli mbili.
Ila matokeo yake ni nini?
Matokeo yake tutafunga mbili sisi.
Kweli?
Kabisa.
Na kwa upande wa kwe mwana Simba kuna mtu anaitwa kule Sapong. Moyoni ukisikia jina na kufanyaje?
Kwa striker anaitwa Sapong, Michael Sarpong. Yaani kwa upande wangu mimi ni mchezaji wa kawaida kwa sababu katika ligi hana mwendelezo mzuri wa ufungaji. Na ukiangalia katika hali ya ushambuliaji, sawa?
Ila muulize hivi, nani anaongoza ligi? Ila muulize nani anaongoza ligi?
Katika hali ya ushambuliaji katika klabu ya Yanga, sawa bwana?
Ligi mjomba, wewe mjomba, mnaongoza ligi mimi.
Ndio wanamtegemea kama top scorer wao awasaidie kuscore.
Moja mimi.
Lakini ukiangalia uwezekano, skills yake, nguvu yake bado katika hali ya ushindi kuipa Yanga, mimi naona kama haiwezekani.
Moja. Anafunga amekufunga.
Unaona?
Lasi anakwambia Yanga wanaongoza ligi.
Baba. Hata mimi nitambe kwa sababu huyu kafunga mechi mbili, katoa moja moja. Mimi je? Sijafunga mechi hata moja, ndio maana yake huo ndio kweli. Mechi mbili. Kwa lazima nitambe.
Wewe huwezi kuniambia kwa sababu mimi nimefungwa ndo nikuache.
Ndio maana
Nikuache. Yaani wewe kwa Mkapa siwezi nikakuacha.
semaje? Mimi lazima nitambe ndugu yangu.
Yaani wewe kibonde wangu.
Mimi lazima nitambe sababu wewe ndugu kwanza una beki ngoja beki una ndugu yangu.
Yaani wewe kibonde wangu mimi nakugongea. Goli mbili zinamuhusu. Goli mbili zinamuhusu.
Wote wazee kwanza wale.
Kavu yani. Mbili kavu zinamuhusu.
Mbili chache hizo.
Tumsikilize mzee anakwambia mbili chache, labda Simba wanaweza kuibuka na magoli mangapi siku ya Jumamosi?
Yeah, kawaida ya Simba. Kawaida ya Simba sio chini ya goli 5 tunafunga Yanga. Sio chini ya goli 5. Yaani ajue
Bwana huyu mzee huyu ana pressure huyu.
kwamba kuna Simba.
Ana pressure huyu mzee huyu.
Simba damu.
Tulia kwanza.
Ajue kwamba kuna timu bora Afrika Mashariki na Afrika nzima.
Blaza, huyu mzee ana pressure. Mungu wangu.
Simba ina wewe rasi, acha kuongea sana wewe.
Sikula Simba kafungwa hapa mzee hapa. Fanya kazi hapa mzee.
Sasa Jumapili, hiyo Jumapili, hiyo Jumamosi
Simba kwa moja hapa mzee afanye kazi mzee atemeka.
Brother,
utawajua Simba vizuri.
Neno moja la kuwakela Yanga labda.
sikiliza, labda mimi niongee. Unajua hapa tunaweza kukaa tuko Simba, Yanga, wengine tunaongea ule ushabiki, wengine tunaongea soka, sawa bwana? Umeona? Niko katika uhalisia wa soka. Sawa bwana? Kikosi cha Simba mimi nakiamini. Kuanzia golikipa. Golikipa wetu kwa sasa hivi mechi mbili alizokaa ndugu yetu nani Beno Kakolanya ana performance nzuri. Game mbili tulizopoteza dhidi ya wapinzani wetu, unaweza kulaumu ni makosa ya golikipa.
Huyo Kakolanya kafungwa na nani kafungwa Kolanya, kafungwa Kolanya, kafungwa Kolanya.
Kwa sababu gani? Mpira uko mbali, golikipa anaenda kufuata.
Mjomba huyo kipa wako umesema kaje kafungwa.
Kama viungo bora anapatikana Simba, sio kama viungo bora anapatikana Simba, sio Yanga.
Sasa kafungwa. Kafungwa.
Yanga una timu gani ya kumtisha Simba?
Mjomba, unajua hawa bila Chama Simba hamna. Hawa bila Chama Simba hamna. Anakwambia kweli. Sababu Chama mechi mbili alikuwa yupo, lakini Simba mpira wote akaperform. Mjomba. Sawa, lakini sasa Chama kaumia. Ndio maana lo inawadunda. Msema unaelewa? Yaani Chama bila Simba hamna. Au sio bwana? Mimi najiamini na timu yangu mjomba. Mjomba mimi na beki bora, mimi hapa na beki bora. Nimeruhusu magoli haya mawili tu nimeruhusu basi. Nimeruhusu magoli mawili tu ndugu yangu tu, sawa.
Lakini umemsikia lasi, umemsikia mzee anakwambia Yanga inaongozwa na katika safu ya ushambuliaji na mabeki, na siku hiyo Safu ya washambuliaji ya Simba ni hatari sana kina Miquissone.
Nimesemaje? Hata kocha Ferguson alisemaje? Ukitaka ubingwa sawa, lazima uwe nini? Una beki bora huku sawa. Huo una beki bora. Sawa? Kwa mimi na beki bora. Sawa, mimi na beki bora hapa Tanzania sasa hivi, kwa sasa hivi hapa. Kwa ndugu yangu mimi najamini na kocha changu kizuri. Najamini. Kwa wana Simba hiyo tarehe 7 ajiandae. Sipi nyingi mbili tutosha. Moja Sapong au moja Kisinda.
Simba tarehe 7 wajiandae. Simba tarehe 7 wajiandae.
Huyu Simba, huyu Simba, ona Simba.
Oja brother.
Ona Simba.
Tumsikize. Tumsikize kidogo mshikaji. Yeah.
Wewe subiri kwanza wewe.
Wanasemaga anayecheka mwanzo ndo analia mwisho.
Mimi najiamini, ona Simba mzee.
Mimi nalia mwanzo, mimi nacheka mwisho.
Mimi najiamini. Mimi najiamini.
Moja, mimi viungo wangu. Chama hayupo.
Nimesemaje?
Hata Chama hayupo na viungo kibao.
Nani wewe? Nani kama Chama?
Na viungo kibao.
Acha ujinga wako wewe.
Na mtoto namkuza sasa anaitwa Bwalia. Yeye mtoto Bwalia anakera.
Sasa huyo bwana yuko wapi Maria?
Alafu hawa wanajivunia kwa sasa hivi wako kileleni. Mwanaume wa kweli akae kileleni mwanzoni, anakaa mwishoni.
Nimesemaje?
Acha akae kileleni.
Mwanaume wa kweli.
Nimesemaje?
Mwanaume wa kweli akai kileleni mwanzoni. Hayo maneno ya mashabiki na ule utani wa jadi ambao upo nchini Tanzania kati ya dabi ya Kariakoo, dabi ya Tanzania ambayo itasubiriwa Jumamosi siku ya tarehe 7, na in Perfect Mix na Mr. Epoduli ndio ilikuwa eneo la tawi la Temboni. Niseme hala alamsiki, nyuma kamera nipo na Kasaini.
Perfect One Mix TV.